Matarajio ya kile ambacho natamani kukiona kwa Jean Charles Ahoua, kipi ambacho kinawezekana na kipi ambacho hakiwezekani. Lakini mwisho kabisa amezungumza kwamba Neo Maema anapewa hype ambayo hastahili kwa kile ambacho amekifanya. Ameona ni contribution ndogo sana ndani ya misimu minne, kweli misimu minne kutoa contribution ya goli 27 plus assist humo humo, lakini last season msimu wake wa mwisho na Mamelodi Sundowns, yani uliopita, michezo 8 patupu. Sasa bwana Kelvin Liamue.
Okay. Yeah. Haya, sasa anahukumiwa huyu kijana kwa sababu ya ubora wa JCA msimu uliopita. JCA inamaanisha Jean Charles Ahoua. Anahukumiwa kulingana na quality ambayo Jean aliionyesha katika msimu wake wa kwanza, tena akikaribia kuipa Simba makombe. Unajua makombe mawili yote ya ligi pamoja na shirikisho, mchango mkubwa pia ulitokana na mabao na assist za Jean Charles Ahoua. Hicho kitu hatuwezi kupingana nacho. Niliuliza hapa wakati mnaendelea kujadiliana kwamba wakati tunahukumu alipotoka Neo Maema, nikauliza hapa Jean Charles Ahoua alifanya kitu gani cha ajabu sana huko alikotoka hadi kupewa hizi sifa kubwa ambazo anapewa? Ndio, kwa sababu alifanya kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Lakini tuachane na hilo. Kwa nini Neo Maema na Jean Charles Ahoua wanaweza kuwa ni wachezaji wenye faida ndani ya klabu ya Simba? Sasa kwa imani yangu jinsi ilivyo, jukumu la Jean Charles Ahoua ndani ya Simba, jukumu lake la kwanza ni kuwa na ubunifu wa kutosha kwenye kutengeneza nafasi. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya kwa asilimia kubwa sana na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pia alikuwa anapewa majukumu ya kutengeneza mzani sawa katika safu ya mashambulizi. Hapa tunakuja katika huo uwezo wake wa kuwa na kucheza katika nafasi tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hasa katika safu ya mashambulizi. Kwa maana yake hapo safu ya mashambulizi inakuwa ina mzani ambao umelingana. Cha kwanza inakuwa na mchezaji ambaye anaweza kuchezesha maeneo yote ya mashambulizi vizuri, lakini pia ana uwezo wa kutoa na pasi za mabao ama kuchangia mabao kwa kufunga yeye mwenyewe katika nafasi yote ambayo atapangwa ndani ya timu. Sasa kama Jean Charles Ahoua ndiye superstar wa timu, maana yake pia inabidi apunguziwe baadhi ya majukumu ili kumtafutia mkakati wa kuitengeneza timu imzunguke yeye katika jukumu moja ambalo ni la kufanya ubunifu kwenye safu ya mashambulizi. Ndio analetwa Neo Maema ambaye sasa huyu anakuja kuchukua jukumu la kuchezesha Simba katika safu za mashambulizi tofauti tofauti. Wakati huo huo kuna Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anakuja kubaki kuwa ni silaha ya hatari nyuma ya hawa watu wawili ambao ndo wapo nyuma sasa ya striker wa mwisho ndani ya Simba Sports Club. Kitu cha kwanza ambacho nakifurahia katika usajili wa Simba na Neo Maema ni balance nzuri ya mashambulizi ambayo watakuwa nayo ndani ya kikosi chao kwa kulingana na hao watu watatu ambao nimewataja. Jean Charles, yeye mwenyewe Maema pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Na huyu anaondoka South Africa, bado ni lulu kule South Africa, bado vikosi vikubwa vya South Africa, mashabiki wake wenyewe wana imani ya kwamba huyu mchezaji alikuwa anastahili kuendelea kubaki pale kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Orlando Pirates wenyewe wanamhitaji